Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii sawa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia tumetekeleza swala hii ya Ijumaa ya mwanzo katika mwezi huu wa mfungo mosi. Tuseme ni alhamdulillah kwa njia nzuri tu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie. Kama wanavyosema wenye kusema, inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia milango ya kumwabudu, lakini akaifunga milango ya kukubali ibada zako. Na maneno anayosema nani? Al-Imamu Ibn al-Asakir, katika wanachuoni wakubwa. Asallah yaftahu laka abwaba al-ibada wala yaftahu laka abwaba al-qabuli. Inawezekana Mwenyezi Mungu akakufungulia siku moja milango ya kumwabudu, lakini akaacha kukufungulia milango ya kukubali ibada. Kwa Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie ibada zetu, sema na amin, tangu Ramadhani na kabla Ramadhani na hii ya leo na kuendelea. Ili tuondoke, mimi sitaki kuigusa hutuba, labda hichi kipande cha mwisho cha wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Lakini kabla sijaingia kuelezea hilo na dhumuni lake, nikukumbushe tu bado kuna umuhimu wa kusisitana watu kufunga sita. Hujachelewa, hujachelewa. Kuna walioanza jana na wengine wataanza leo, lakini hakikisha katika mwezi wa mfungo mosi upate siku sita za swaumu kwa nia ya kufunga siku sita za mfungo mosi, zinaitwa sita tu Shawwal. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana fa atba'ahu sittata min shawwalin kana kasiyami dahr, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani wote kisha akafuatisha siku sita, huyu inakuwa somo yake kama mtu alifunga milele. Wengine wanasema kama alifunga mwaka mmoja. Usiziache fadhila hizi, na unachotakiwa wewe ni kufunga siku sita tu katika mwezi wa Shawwal. Ukifuatia kama vile kuanza jana ni vizuri zaidi, ukuweza jana, ukuweza leo, nikusisitize, nikukumbushe, anza kesho, kwa sababu unaweza ukasikitika ukifika kwa Mwenyezi Mungu ukaona yale malipo ya funga ya sita kisha wewe ukayaacha. Afwan, tusemeni inshallah. Hilo la mwanzo. La pili ninachotaka kulisema leo, mvua hizi maeneo kadhaa zimeleta maafa na tumeona mfano Rufiji, ndugu zetu wameumizwa na hizi mvua, na wote tunaona katika mitandao. Kuna wengine wanalichukua tukio hilo la kisiasa, wanasema mambo yao ya kisiasa, wala yahimuna. Sisi kama Waislamu hatusemi hayo. Uzuri wa Muislamu sio masikini wa matukio, sio? Hebu tuseme pamoja, Muislamu si masikini wa matukio. Kwa Muislamu matukio tofauti ni kitu cha kawaida. Ameandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mtu au kiumbe wa kusubiri kupokea matukio, kisha atafute njia muwafaka aliyopewa na Mwenyezi Mungu kwenda nayo. Tumsalie Mtume Muhammad. Muislamu eti imetokea nini ababaike? Muislamu hakuandaliwa hivyo.
Tazama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaonyesha kwamba mwanadamu wa Kiislamu ni mtu wa ajabu. Anasema ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khairun. Mswalini basi Mtume Muhammad. Anasema ajabu iliyoje, ndio ajaban li amri almu'min, ajabu iliyoje kwa mtu muumini wa dini hii ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasul. Sema ni ajabu sana, ajabu. Ana ajabu kivipi? Inna amrahu kullahu khairu, maisha yake na mambo yake yote ni kheri tupu. Muislamu muumini maisha yake yote ni kheri. Akafafanua akasema, in asabahu khairun shakara fakana khairun lahu. Akiamka siku mambo yake yote supa, mambo mazuri, hii ni matukio hayo. Ananyanyua mikono juu anasema alhamdulillahi alladhi hadani lihadha, namshukuru Mwenyezi Mungu aniletea kheri hii. Hapayuki kwamba hadha min ilmin indi, aya kwa sababu mimi nimesoma, mimi kwa sababu yeye anarudi kwa nani? Kwa nani? Akipata kheri, hata kama yeye ndio kaonekana kuchangamka, Mungu kanipa hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Haya ni katika mambo ya Mungu ameniletea, nashukuru. Wa in asabahu dharra, na siku akiamka akakubana na mambo kinyume na jana, ana hela, kafiwa, mafuriko, nyumba imeungua, sijui nini, matatizo, ndio dharra. Sabar, husubiri, fakana khairullah, pia ni kheri kwake. Msaleni Mtume Muhammad. Huyu ndio Muislamu. Muislamu sio masikini wa matukio, kwa sababu hakuna tukio linalotokea likambabaisha. Likiwa zuri anasema alhamdulillah, likiwa baya inna lillahi wa inna ilaihi yasbir. Mungu anasema inna Allaha ma'a as-sabirin. Kwa hiyo sisi yakitukio matukio kama yale tunaenda nayo Kiislamu, hatumtafuti nani wa kumfunga paka kengele, tunasema Kiislamu. Naomba Waislamu tuwe hivyo, semeni inshallah. Isiwe wewe hii kwa sababu yako wewe, hamna. Kwanza tumshukuru Mungu, kisha tunakuja chemba tunasema unajua kidogo ilikosea. Na ndio inasema idha arada Allahu tanfidha amrahu salaka min salaba min dhawil uquli uqulahu. Mungu akitaka kupitisha jambo lake huwapokonya wenye akili akili zao, mpaka likimalizika lile jambo huwarudishia akili zao. Kisha nilikuwepo wapi? Ulikuwepo wapi? Ni Uislamu huo. Msaleni tena Mtume Muhammad. Sasa ndugu zetu wale, Ramadhani inakwisha, wao wanaingia katika matatizo. Hawakuona Idi, maskini ya Mungu, hawakuona. Mimi nimekaa nimetafakari kwa huo Uislamu kwanza na uumini wangu kwanza, lakini pili kwa Dar es Salaam, Dar es Salaam tuliokuwa nao wale ni majirani zetu, ni majirani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Si muumini wa kweli ambaye analala ameshiba, wajaruhu ila jambihi ja, na jirani yake kando kando wamelala na njaa. Si muumini wa kweli yule ambaye amelala ameshiba, lakini jirani yake, tena katajwa jirani, wala angalii itikadi yake. Jirani mahama kana, maadamu ni jirani, ni jirani yako. Na wenyewe wanakwambia wanachuoni, jirani ni nyumba 40 kwenda huku, 40 kwenda huku, wengine wanasema kilomita 40 zote jirani zako. Sasa Sheikh Suleiman, nikuombe kidogo. Sheikh Suleiman, njoo bwana. Haya yangu mimi haya, njoo bwana. Sheikh Suleiman njoo. Na hapa namsimamisha Imam Jafari Mursalina, sikusimamishi katika hii. Simama. Nimpate na mtu mmoja. Njoo bwana. Simama bwana, njoo.
Watu watatu hapa. Hamjui nataka kufanya nini, si waui, lakini watu watatu pamoja na mimi msemaji wao. Waislamu mwaka huu tuonyeshe kitu kidogo watu wa Dar es Salaam. Naanza Kichangani na kutoka hapa nitaenda misikiti mingine. Hebu tuonyesheni sikitiko letu kwa watu wa Rufiji. Mwenye kanzu, mwenye kofia, mwenye kilo moja ya sukari, mwenye kilo moja ya ngano. Inaeleweka jamani? Mwenye charahani, mwenye bajaji, anachoona. Wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan. Hatujafanya kitu hichi sisi hapa, lakini hii kwa nafasi ya msikiti wetu wa Kichangani, ili jambo limetokea ghafla, naomba safari hii tufanye, tukusanye chochote ndugu zanguni, tutajua namna gani kitawafikia, na mimi kama hivyo nitakuwa mbele yenu, sisemi kiongozi wenu, nitakuwa mbele yenu. Sawa sawa, tukusanyeni, sisi ndio wenyewe Waislamu, na aya tumeisoma hapo, wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Tumemuona Sayyiduna Abu Bakari ameingia peponi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man asbaha minkum kadha, man asbaha minkum kadha, mwisho akasema majtama'na hadha au majtama'na hadhihi fi mri'in illa dakhala aljannata. Mambo manne haya yakikusanyika kwa mtu hana jazaa isipokuwa kuingia peponi. Watu watatu hawa, mmoja imamu, huyu bwana mhudumu hapa, lakini mpenzi wa msikiti wa Kichangani, swala zake zote anaswali hapa. Tutajua namna gani nafungulia milango na waomba tukusanyeni chochote. Na habari ya pesa, sisemi pesa, sisemi. Sallu ala nabi, sallu ala nabi, sisemi pesa. Usilete hela, usilete chakula lete, nguo lete, charahani lete, simu lete, mzigo usilete, usilete hela. Watu watatu hao watakusanya, alafu mimi na baadhi ya watu tutajua tutafikishaje, na itakuwa vizuri si kwa kupeleka, tupate kundi kubwa pia katika nyinyi. Haya ndio mambo ya kufanya, Waislamu walifanya hivyo huko nyuma. Tuseme ni inshallah. Hebu tuonyeshe mikono juu wale ambao kwamba tumekubaliana na hili. Watatu hawajakubali. Babu vipi? Aumo. Hii katoe kanzu yako moja na washukuru, shusheni mikono chini. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na wakina mama huko inawahusu wakina mama wenzenu kule, mipunga imewaka, mipunga imefanya imezama na maji yale, watu hawajui. Sisi tumekula Idi jana, raha mustarehe. Nimeona baadhi ya watu waumini hapa wametoka na watoto wao jana, wamekwenda Coco Beach, wengine wapi, raha. Wenzetu hawajapita hivyo, na sio mbali, Rufiji tu hapa. Uislamu ni matendo, Uislamu ni kusikitikiana. Kaeni mabwana, kaeni mabwana, hawa watu watatu hao, kaeni mabwana. Uislamu ni kusikitikiana. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali ljasadi lwahid idha ishtaka minhum udhun tadaa sairul jasadi bilhumma wasahar. Hadithu sahih. Mfano wa waumini katika mambo mangapi? Matatu. Fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na katika kuhurumiana kwao, wa ta'atufihim, na katika kusikitikiana kwao. Mambo hayo mapenzi, huruma, sikitiko.